أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. Katika mwendelezo wa tulichoanza nacho jana, ambacho si kingine ni kuelezea ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kumlilia huyu mjukuu wake al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam. Katika tuliozungumza jana ni pale kujaribu kujibu swali la yule ambaye anaweza kujiuliza ni kwa inawezekanaje mtu aliyekufa kabla amlilia atakayekuja baada yake. Tukajibu kwamba hilo kwa binadamu haliwezekani, lakini kwa Mwenyezi Mungu anaweza kulifanya hilo kwa kuweza kumfahamisha yule aliyemteua yule kipenzi chake yatakayokuja, hata kama yule aliambiwa habari kama hizo alikuwa hajafika muda huo unaokuja wakati ujao. Pili, tuligundua kwamba tukio linatokea sehemu za Iraq, sehemu ya Karbala ambayo inaitwa pia Nainawa, lakini pamoja na kwamba inatokea masafa marefu kama hayo, udongo ule ule uliletewa kwa ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akaweza kunusa harufu yake. Tatu na ya mwisho, tulionyesha kwamba swala hili ilikuwa ni maombolezo ya ambayo yalihusisha watu karibu wa aina tano: Mwenyezi Mungu, mtume wake, malaika wake Jibril, mtume wake na Imamu Ali na wale masahaba wengine. Na jana tulizungumzia hadithi ambazo zinamhusu Imamu Ali alayhi salatu wassalam pindi alipokuwa akipita sehemu kama hiyo na nini alichokifanya baada ya kufanya tendo ambalo wale waliokuwa pamoja naye walishangaa, ikabidi wamuulize, ndio akaelezea habari zilivyokuwa. Leo tutaendeleza upande huo, lakini katika upande mwingine, hasa katika wapokezi ambaye si Imamu Ali alayhi salatu wassalam. Kwanza katika mlolongo wa ile ya jana ni kwamba katika kitabu hiki ambacho ni cha jamaa moja inaitwa Al-Mulla, na kama ilivyo katika Sa'iqul Muhriqa, ameelezea yafuatayo kwamba anna Aliyan marra bimawdhi'i qabri al-Husayn alayhi assalam, kwamba Ali alipita sehemu ya kaburi la Imam Hussein, sehemu ya kaburi la Imam Hussein wakati al-Imam al-Hussein hajafariki bado. Yani katika vile vita Siffin ilikuwa al-Imam al-Hussein bado hajafariki, lakini al-Imam Ali anapita sehemu ile ambapo atakuja kuzika Imam Hussein. Huyu Imam Ali akaanza kusema, faqal ha huna manakhu rikabihim, hapa ndipo yatakuwa maeneo ya yale vipando vyao. Yani sehemu hii ndipo ambapo vile vipando vyao vitakapokuwa, akiwaonesha kama kwamba alikuwa pale. Yani turudie kidogo hapa sehemu hii, ni kwamba anazungumzia katika mwaka ambao ni kabla mwaka 61 Hijiria, lakini anaelezea kitu kama kwamba yule anayezungumzia anakiona hapo. Na hii ni elimu ya hali ya juu sana. Kwa mfano, wewe unapokwenda sehemu, ni vigumu kutambua kwamba sehemu hiyo itakuja kutokea vita baadaye, Sio tu kutambua, bali kuelewa kwamba sehemu fulani ndipo patakuwa kitu fulani katika vita hiyo. Kwa mimi na wewe ni kitu kisichowezekana, kwa Mwenyezi Mungu ni jambo la kawaida. Kwa mimi na wewe haliwezekani, kwa sababu sisi hatuna mawasiliano moja kwa moja na Mwenyezi Mungu kutupa siri hizo na kutupa mambo ya ghaibu ya aina hiyo. Lakini kupitia Jibril, kupitia kwa Mtume, kupitia kwa Imamu Ali, Imamu Ali anaelezea hata zile sehemu ambazo vile vipando vyao vitakuwa. Anasema wa hahuna mawdhi'u rihalihim, anasema na hapa ndipo sehemu ambapo watakapoanzia safari zao. Wa hahuna mihraqu dimaihim, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Anasema sehemu hii ndipo ambapo damu zao zitakapomwagwa. Hapa ndipo patakuwa vipando, sehemu hii ndipo patakuwa na sehemu watapoanzia safari zao, na hapa ndipo damu zitakapomwagwa. Yani hata sehemu ambayo damu itakapomwaga anaifahamu, pamoja na kwamba anaishi muda kabla ya wakati ule. Anaelezea akisema, fityatun min ali Muhammadin yuqtaluna bihadha al-arasa, yani vijana au makundi ya watu au vijana ambao ni katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama watauliwa katika sehemu hii. Al-Arasa ni sehemu ambayo haina jengo lolote, yani sehemu iliyokuwa wazi ambayo hakuna jengo lililojengwa sehemu hiyo, sehemu inaitwa Arasa. Hakuishia hapo, anasema tabki alaihim as-samau wal ard, vijana hao katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wataliliwa na mbingu na ardhi. Katika mojawapo ya aya za Quran, wakati Mwenyezi Mungu anazungumzia habari za Firaun na watu wake na aliyowatolea, mwisho anasema fama bakat alaihim as-samau wal ard wama kanu mundharin. Firaun na watu wake hawakuliliwa na mbingu wala ardhi na wala hawakusubiriwa. Wafasiri wa aya hii wanafasiri kwamba mbingu hazikuweza kumlilia isipokuwa ni Nabiullah Yahya pamoja na Imamu Al-Hussein alayhi salatu wasalam. Hiyo sio mada yetu kwa leo, lakini nukta yetu tunazungumzia hapa ni kwamba Al-Imamu Ali alayhi salatu wasalam anasema kwamba hawa ni vijana katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, watauliwa, na wakati watakapouliwa mbingu na ardhi zitawalilia. Mbingu na ardhi zitawalilia. Jana tulizungumzia aina tano ya watakaolilia. Tumesema Mwenyezi Mungu namba moja, Malaika Jibril kwa ushahidi tuliuona, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama atamlilia, amemlilia, alionyesha. Imamu Ali kabujikwa na machozi mpaka udongo kaloa. Hapa tunaongeza mengine tena, mbingu zitalia, sio mbingu na ardhi zitalia. Orodha ngapi hiyo? Sita kama si saba. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu, malaika wake, mtume wake, wali wake, masahaba mtume, mbingu na ardhi zinamlilia huyu mtu mmoja, mimi ni nani ambaye nisimlilie? Na wewe ni nani utanizuia mimi nisimlilie? Wewe ni nani? Ni Mwenyezi Mungu? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Ni khalifa wa mtume wa Mwenyezi Mungu? Ni sahaba wa mtume? Je, ni mbingu wewe? Unamiliki mbingu? Unamiliki ardhi kiasi ambacho mimi nikianza kumlilia al-Imam al-Hussein uniambie usifanye kitendo kama hicho? Wewe ni nani? Na kuna uchamungani wa kuzidi hii ikiwa kitu ambacho kimefanywa na Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuendelea. Sasa hiyo ni hadithi ambayo imepokelewa kwa Imam Ali, ambapo wakati alieleza zile sehemu ambazo utakakuja kuuliwa wale ambao watakuja kuuliwa na kile kitakachokuja kutokea. Tunakwenda sasa upande mwingine. Mwanzo ilikuwa ni hadithi zinapokelewa na Imamu Ali, lakini hivi sasa tunaingia mwingine katika watu wa karibu za Mtume, na si mwingine huu mke wake Ummu Salama. Hadithi hii imepokelewa na huyu Ibn Abdi Rabbih al-Maliki alipotaja Maqtal al-Hussein katika juzuu ya pili katika kitabu kinaitwa Al-Aqd al-Farid, akasema qalat Ummu Salama, anasema Ummu Salama ni miongoni mwa wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema kana indi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa ma'i al-Husayn. Wakati huo ilitokea siku moja Mtume yuko kwangu, yani ilikuwa ni zamu yangu Mtume kuwa kwangu, na wakati huo alikuwa al-Imam al-Husayn akiwa hapo. Fadana min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi fa akhadhtuhu, wakati alipotaka kumkaribia Mtume mimi nikamzuia. Yani Mtume anataka, ni Imam Ali, Imam Hussein anataka kwenda kwa Mtume, Ummu Salama anamzuia. Fabaka, Imam Hussein akalia wakati angali mdogo. Fataraktuhu, nikamwacha. Yani mtoto huyu akiwa mdogo bado anataka kwenda kumuona babu yake Ummu Salama ambaye ni mke wa Mtume, kwa maelezo alikuwa amepewa labda na Mtume wakati huo kwamba asingie mtu yoyote hapo, akamziwia. Mtoto huyu akaanza kulia. Alipoanza kulia akamwacha. Fadana minhu, akamsogelea Mtume, yani al-Imam Hussein akamsogelea Mtume. Fa akhadhtuhu fabaka, aliposogelea kwa Mtume tena nikamshika, akaanza kulia. Fataraktu, nikamwacha. Yani kama mara mbili. Mara ya kwanza nilimshika kalia, nikamwacha, kisha alipomsogelea nikamchukua tena mara nyingine akalia, nikamwacha. Faqala lahu Jibril atuhibbuhu ya Muhammad. Sikilizeni vizuri zaidi hapa sasa. Kuna watu kama wanne hapa, au kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu kama wanne. Kuna Ummu Salama, kuna Imam Hussein, kuna Mtume na kuna Jibril. Eneo hilo Jibril akamuuliza Mtume, rehma na amani ziwe juu yake na kizazi chake, akasema, je, unampenda kijana huyu ewe Muhammad? Qala na'am, akasema ndiyo nampenda. Qala amma inna ummataka sataqtuluhu, ama kwa hakika umma wako watamua huyu kijana wako. Tuishie hapo hapo, tuishie kwanza hapo sehemu hiyo. Jibril anamuuliza anampenda kijana huyu, Mtume anajibu ndiyo. Kisha anamwambia kwamba umma wako watamua huyu kijana wako. Haya, swala linakuja, wakati watakapokuwa namuua kijana huyu, hili ni swali letu binafsi. Watu hao wanamuua Mtume, wanamuua kijukuu cha Mtume, watakuwa bado ni wafuasi wa Mtume Muhammad kwa kumuua kijana wake huyo? Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, habari anapewa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna tukio litakuja kutokea, umma wako watamua huyu kijana wako. Hebu tuchekeche akili kidogo. Hawa ambao wametajwa kwamba watakuja kumua huyu mjukuu wa Mtume katika umma wa Mtume Muhammad, je, watakuwa bado wanafuata mila za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaweza kumua kijana wake? Ikiwa akili yako itaridhika kwamba wanamuua mjukuu wa Mtume wakati huo wa bado ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa kweli kunahitajia ongeze hoja za ziada kutukinaisha kwamba hawa watakuwa bado ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Lau Lau ingetokea kwa mfano huyu anayeuliwa amekwenda kinyume na yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ikimaanisha ni kwamba labda Jibril angemwambia umma wako watamua huyu kijana wako hali ya kuwa ametoka katika dini yako, angemwelezea hivyo. Lakini ameelezea watamua kwa lugha nyingine, kwa tafsiri nyingine, watamua bado angali katika mila yako wewe Mtume Muhammad, bado ni Muislamu, bado ni mfuasi wako, bado ni miongoni mwa kundi lenye kuamini wewe. Sasa hawa ambao wanamuua mfuasi wa Mtume Muhammad, hawa wanamuua huyu ambaye ni kijukuu cha Mtume Muhammad, ambaye kijukuu huyo hajatoka katika mila ya babu yake, hawa watoka katika kundi la watu gani? Ukipata jibu lake weka mfukoni, endelea nalo. Na kama hujapata jawabu, jawabu liko wazi. Haingii akilini kwamba wewe ni katika umma wa Muhammad, kisha unamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha uwe na uthubutu wa kwenda kumuua mtoto wa Muhammad wakati mtoto huyo hajaenda kinyume na dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu huyo hajatoka katika Uislamu, wewe ulimuua huyo Muislamu, itakuwa wewe ndio umetoka katika Uislamu, na wala haina mashaka katika hilo. Sasa Jibril anamwambia hivi kwamba umma wako watamua kijana huyu. Anasema wa in shi'ta araituka al-ardha allati yuqtalu biha, ukipendelea ninaweza kuonyesha ule udongo ambao atauliwa sehemu hiyo. Kumbukeni hapa tunazungumzia ni habari itokanayo kwa mke wa Mtume. Mwanzo tulianza Mwenyezi Mungu, malaika wake, mtume wake, Imam Ali, baadhi ya masahaba, ardhi, mbingu. Hapa tunazungumzia pia na mke wa Mtume ambaye ni Ummu Salama. Sasa na yeye anaeleza habari ile tulizungumzia wakati ule kwamba Mwenyezi Mungu au Jibril anampropose Mtume kwamba nikuletee udongo wa sehemu ile upate kuona. Akasema alipoletea udongo huo akasema fabaka nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume alipoona ule udongo akalia. Hii hadithi inatoka kwa Ummu Salama ambaye anapokea habari hiyo kwamba ndivyo ilivyotokea hapo. Yaani alipokuwa kwa tuane, malaika wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, mjukuu wa mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na huyu mke wa Mwenyezi Mungu, mke wa mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Ummu Salama. Hadithi nyingine inapokewa kwa Al-Marudi ambaye ni Ash-Shafi'i katika mlango indharu nabii sallallahu alayhi wa sallama bima sayahduthu ba'dahu, ule mlango ambao unazungumzia onyo la mtume akionya yale ambayo atakayotokea baada yake, yani akionya masahaba zake kwamba yatatokea mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha kadha. Katika mlango huo ndipo naye akazungumzia kisa kama hiki ambacho ni katika kitabu A'lamu Nubuwa kutoka kwa huyu anaitwa Urwa kutoka kwa Bibi Aisha. Zingatia neno hili au jina hilo. Hadithi imepokelewa kwa Urwa kutoka kwa Bibi Aisha, mke wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wake ambao wametajwa. Wa kwanza alikuwa Umu Salama, huyu mwingine ni Bibi Aisha. Qalat, anasema dakhala al-Husayn ibn Ali ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa yuha ilayhi. Imam Hussein aliingia kwa Mtume wakati ambapo Mtume akipata wahi, na mara nyingi kama ilivyokuwa kawaida, Mtume akipata wahi anamwambia ukiweza kwamba asiingie mtu yote humu, kwa sababu anaendelea kupata taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inahitaji kuwa katika wakati wa faragha. Faqala Jibril akasema Inna ummataka sataftatinu ba'daka wa tuqtalu ibnuka wa taqtulu ibnaka hadha min ba'dik, umma wako wataingia katika fitna, watakuwa katika fitna. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yani watakuwa katika fitna kiasi ambacho watashindwa kufuata ule mwongozo wa Mtume Muhammad. Na sio hivyo tu, watamua kijana wako huyu baada yako. Wamadda yadahu faatahu biturbatin bayda, Jibril akanyosha mkono wake akaleta udongo mweupe. Waqala fi hadhihi yuqtalu ibnuka, katika ardhi hii, katika udongo huu ndio atauliwa kijana wako. Hadithi inapokelewa na mke wa Mtume wa pili huyu. Sasa tunapozungumzia kwamba ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tayari tunaonesha kwamba Allahumma salli ala Muhammadin wa Muhammad, Mwenyezi Mungu, malaika wake, mtume wake, khalifa wake wa kwanza Imam Ali, mke wake Mtume Umu Salama, mke wake Mtume Aisha, baadhi ya masahaba wake kama huyu anaitwa Najah, wote wanathibitisha kitu kama hicho kimetokea. Anasema ismuha Tafu, yani ardhi hii inaitwa At-Tafu, jina la tatu hilo. Mwanzo ilikuwa Nainawa, Karbala, la tatu ni At-Tafu. Kwa hiyo wote wanazungumza sehemu moja, lakini majina tofauti tofauti. Mwanzo ilikuwa Nainawa, tukasema ni Karbala, tukasema ni At-Tafu. Ni majina yote ambayo yanatajwa na Jibril anazungumzia habari kama hizo kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndipo panavyoitwa hivyo. Qala falamma dhahaba Jibrail, anasema alipoondoka Jibril, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ila ashabihi waturbatu biyadihi. Sikilizeni vizuri hapa sasa, hapa ndo patamu. Jibril alipomaliza kuleta wahi na akampa taarifa kwamba kijana wako atakufa, akamwachia udongo huo. Mtume akatoka na ule udongo kuelekea kwa masahaba wake. Sio masahaba, masahaba ni masahaba halisi hasa ambao wanakubalika sehemu nyingine. Anasema wafihim, na miongoni mwa masahaba hao akiwa nani? Abu Bakri namba moja, wa Umara wa pili, wa Aliyun tatu huyo, wa Hudhaifa mtu wa nne, wa Uthman mtu wa tano, wa Abu Dhar mtu wa sita. Yani ndani masahaba hao kulikuwa masahaba karibu sita. Yani tukitaja kwa mfano Abu Bakar, Umar wa Ali wa Hudhaifa, Uthman wa Abu Dhar, yani katika makhalifa wana wanakubalika na watu wengine ambaye hakuoneka, hakutajwa hapa katika sehemu hii ni Umar peke yake. Yani kwa lugha nyingine makhalifa wale wanne wameletewa habari hili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yani Mtume amekuja na ule udongo akiwakuta masahaba wake huko sehemu ile, hawakitajwa wako ndani yake. Ametaja Abubakar, Umar, Ali, Hudhaifa, Uthman pamoja na Abu Dhar. Wa huwa yabki, wakati huwa akilia. Mtume akilia, Mtume wa Mwenyezi Mungu akilia, wa ma yantiqu anil hawa akilia, in huwa illa wahyun yuha akilia. Yani hafanyi mambo kwa kujitakia mwenyewe tu, na kilio hiko ni kilio ambacho kinamridhisha Mwenyezi Mungu, ni kilio ambacho kinaleta thawabu, sio kilio chenye kuleta dhambi. Anaeliliwa ni mtu ambaye anafaa kupata kuliliwa, kwa sababu mtume hawezi kuwalilia watu ambao sio wacha Mungu wala watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akilia, faqalu, wakamuuliza, ma yubkika ya Rasulullah, ni nini kinachokuliza ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Faqala akhbarani Jibrail anna ibni al-Husayn yuqtalu ba'di bi ardi at-Taf, ni kwamba nimepewa taarifa sasa hivi karibuni na Jibril kwamba mtoto wangu Hussein atauliwa katika ardhi ya Tafu ambayo tumeitaja kwamba ndio Karbala, ndio Nainawa hiyo hiyo. Wajaani bihadhihi turba, na akaniletea udongo huu mnauona. Yani tukiingia upande wa mahakamani, mara nyingi kunakuwa kuna ile vile vidhibiti, ile evidence.
Yani kwa mfano mtu amefanya kosa au kuna kitu kimefanyika pale, mara nyingi kunakuwa vile vidhibiti. Inaweza kuwa labda mtu amesahau funguo yake pale, kuna amesahau taa yake. Sasa ni ushahidi wa kuthibitisha kwamba hilo tukio limetukia, na kupitia ushahidi huo watu wanaweza kukubali kwamba huyu jamaa ama kama amekosea au hajakosea. Mtume ameletewa evidence, physical evidence, yani ushahidi ambao unaweza kuguswa kwa mkono. Hakuishia kwamba amepata habari hiyo akaishia chumbani kwake, akabakiza huo udongo, akabakiza huko ndani, akawaonesha huo. Yani kwa lugha nyingine, yuko Madina, anaonesha watu wa Madina, masahaba zake, ardhi iliyotoka sehemu ya Iraq Maka, yani sehemu ya Iraq Karbala huko, anawaletea ushahidi wa udongo kuthibitisha kwamba nilichoambiwa ni kweli, kwa sababu ushahidi ni huu hapa, na hakuna yeyote anaweza kuja kupinga kwamba huo udongo uliotuletea sio udongo wa unaposema, kwa sababu ni mkweli. As-Sadiqul Amin hawezi kusema uongo. Kwa hiyo akawaletea ushahidi wa kuthibitisha kwamba tukio litatokea na sehemu hii ni sehemu hii itakayotokea. Fa akhbarani anna fiha madja'uhu, akanifahamisha kwamba sehemu hiyo ndipo patakuwa ni sehemu ya kufia huyu mjukuu wangu. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Aisha mke wa Mtume. Sasa tukiendelea kuongeza ule mlolongo, tumeanza kwa Mwenyezi Mungu, malaika, Mtume, Imamu Ali, wakeze Mtume wawili, hawa masahaba karibu watano kama sikosei, kukitoa Imamu Ali ndani yake, wanafika karibu watu 9 hapa na kuendelea. Ardhi na mbingu pia vile kama 10 vinafika. Sasa hawa wote wanafahamu habari ya Imam Hussein, sio tu kufahamu, wanamlilia. Na nithibitisha kwamba analia kwa sababu aliyemlilia ni kiumbe wa Mwenyezi, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kiasi ambacho tendo lake analolifanya ni mafunzo na ni kigezo chema kwa wale ambao wanamfuata, ambao mojawapo ni masahaba. Yani ikiwa Mtume amelia mbele yao, inamaanisha ni kwamba na nyinyi mnaruhusiwa kulia. Sasa akija mtu akaja kutuuliza, hebu nitajieni baadhi ya masahaba ambao walimlilia Imam Hussein, mimi nitasema bwana Mwenyezi Mungu, Mtume alikuja mbele ya masahaba yake kalia. Sasa ikiwa kama watatokea masahaba hakulia, inamaanisha hawa ima hawakufuata sunna ya Mtume au walighafilika nayo au haikutokea kwamba wamefikiria kwamba Mtume ile sunna alitaka ifuate, wameelewa kimakosa. Hata kama sikuweza kuwaona au kuwasikia, lakini kwa ushahidi kwamba Mtume amelia mbele yao, na tunafahamu kwamba hawa masahaba kama tunavyoambiwa kwamba kila alichokuwa kifanya Mtume na walikuwa wakifanya hicho hicho. Kwa kama Mtume amelia, inamaanisha ni kwamba amelia. Na kuna hadithi nyingine kweli inazungumzia kwamba msikiti mzima ulilia, sio hadithi hii lakini. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu, malaika, Mtume, Imamu Ali na baadhi ya masahaba wakeze Mtume, mbingu na ardhi zinamlilia, swali linakuja, mimi ni nani simlilie? Na wewe ni nani unikataze nisimlilie? Una kigezo gani cha kunifanya simlilie? Na una kigezo gani cha kunifanya kilio changu kumlilia Imam Hussein kwamba ni kinyume na dini ya Mtume Muhammad, wakati hapa tunaona kwamba Mtume Muhammad na waliokuwa karibu yake wote, kuanzia masahaba zake, watu wa familia yake, wake zake wote walikuwa katika muundo huo mmoja. Kwa lugha nyingine, sio sunna ambayo ilikuwa imejificha ficha, au ni sunna ambayo ni ile ambayo ni shadhun, ambayo ni kitu ambacho hakija kutokea mara kwa mara. Kwa sababu ukiangalia habari kama hii imepokelewa na watu tofauti tofauti, hautasema kwamba hiyo wote ilikuwa ni siku moja. Hapana, hapana. Yani imepokea sehemu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, inamaanisha ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa mutawatirun kwa lugha ya kihadithi. Kama ni mutawatir ambao ni kitu ambacho kinafahamika na watu wengi, ilikujaje ikaja kupotea sasa? Kiasi ambacho tulikuwa katika karne hii tunapozungumzia habari za kufa kwa Mtume Muhammad, mjukuu wa Mtume al-Imam al-Hussein, watu wanaona kwamba ni kitu kigeni. Ukitembea mitaani ukimuuliza Imam Hussein, kumlea Imam Hussein, watu ni kitu kigeni kwao, na huyo anayefanya hivyo ni Muislamu. Imekuwaje? Ilitokea bahati mbaya tu ikatokea kwamba habari hiyo imesahaulika, Au kulitumika mbinu fulani za kuhakikisha kwamba habari hizi zinasahaulika? Tukisema ni bahati mbaya, itatubidi tukubaliane kwamba na zile sunna zilizokuwa nyingine za Mtume, basi za Mtume, kwa sababu ingekuwa ni hivyo zimekuja bahati mbaya. Yani kwa nini baadhi zilisahaulika na nyingine zikabakia? Inabakia hoja tu iliyobakia tu kwamba hapana, ni mbinu imetumika kuhakikisha kwamba habari kama hizi zinafunikwa. Kwa nini? Kwa sababu watawala wa zama hizo walihusika katika kifo hicho, ilikuwa ni kama vile ni ushahidi wa kuwatuhumu wao lao kama habari hizi zilikuwa zinatawanyika. Yani mtu alikuwa mamlaka, alikuwa katika madaraka, amechukua ukhalifa, amechukua utawala, amechukua ufalme juu ya vichwa vya Waislamu, lakini wakati huo ima baba zake au waliomtangulia walifanya kitendo cha kumua mjukuu wa Mtume. Hawezi kamwe habari kama hiyo akaenda kuitaja mara kwa mara, pamoja kwamba Mtume alikuwa ameitaja. Kwa nini? Itakuwa ni ushahidi wa kuonyesha kwamba bwana, wewe unahusika pakubwa sana katika kifo cha hawa watu, na tayari ni kitu ambacho inamharibia ni public relation, PR inaharibika. Sasa si wajinga wa kuzifanya habari hizi zizagae wakati ambapo ni ushahidi tosha wa kuwatuhumu wao kiasi ambacho kuongeza katika makosa na kuonesha nafasi zao ziwe chini. Kwa hiyo wakafanya hakika kwamba habari kama hizi zisahaulike, na kama zipo ndani ya vitabu zinabaki ndani ya vitabu, hairuhusiwi kama kuweza kuzitaja. Ndio nakuta kwa mfano baadhi ya nyakati kuna vitu viko ndani ya vitabu, mashekhe wenye kuwa na elimu wanaifahamu, lakini wale maamuma wa kawaida hawafahamu. Ukija kumuuliza shekhe ambaye amesoma vitabu tofauti tofauti, atakwambia ndiyo haya mambo yapo, hatakataa. Lakini ukimuuliza maamuma wa kawaida, habari hizo ndio inakuwa mara kwanza kuyasikia. Ni mambo mengi ambayo tunayafahamu kama haya tunazungumza. Nadhani wote ni mashahidi, mnajua vizuri zaidi kwamba unaweza kufika kwa shekhe au kwa mwalimu fulani ukamuuliza habari fulani, akasema yeye ndiyo ni kweli, lakini ukajiuliza kwa nini habari hii haikuwepo? Kwa sababu ilikuwa inatishia usalama au inatishia umadhubuti wa mlolongo huo. Kwa sababu kama ingetokea watu wanazielezea habari hizi kwa wingi tokea zilipotokea mpaka sasa hivi, asilimia kubwa ya watu wangeelekeza nyoyo zao kwa wale kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwapenda na kuwaonea huruma kwa wale ambao waliotokea katika sehemu kama hizi kama Karbala. Na ikiwa nyoyo zimeelekea huko, zikipinda upande huo moja kwa moja zinatoka upande huu, na zikitoka upande huu ni hasara kwa upande huu. Kwa hiyo ndivyo ilifanyika hivyo, na ndivyo tunavyojua vizuri zaidi imetokea, na ndio sababu unakuta mpaka sasa hivi tukizungumza kitu kama hichi, mtu anaweza kwamba hapana, hiyo alipo. Hiyo ni nukta moja. Nukta nyingine, mara nyingi huwa inatokea, unamtajia hadithi ipo ndani ya kitabu, anakwenda anaiona, lakini kwa sababu haiendani na ule mrengo wake, atakachokifanya ni kuhakikisha kutafuta sehemu ya kuwekea kasoro ile hadithi. Namba moja, na ambao ndio mchezo unachezwa sana, ni kujaribu kusema wafuasi nani, wapokezi wa hadithi hizi ni watu ambao labda ni majuhuli, sijui ni watu ambao ni madhaifu, hadithi ni dhaifu na hivyo na hivyo na hivyo na kuendelea. Mara nyingi mchezo huu unachezwa na watu ambao wanajaribu kupinga habari kama hizi. Anakwambia fulani katika wapokezi wa hadithi hiyo, jamaa huyo labda ni dhaifu, nani alimdhoofisha? Fulani na fulani na fulani amemdhoofisha vitabu fulani. Ukifuatilia mtu huyo huyo ambaye amedhoofisha na mtu fulani, unakuta huyu aliyemdhoofisha huyu aliyedhoofishwa amemdhoofisha kwa sababu tu walikuwa wametofautiana naye itikadi. Mara nyingi baadhi ya wapokezi wanakataliwa hadithi zao, wanasema kwamba huyu alikuwa ni mshia. Kwa sababu tu ya ushia tu anakuwa tayari hafai kuchukua kitu kutoka kwake, hata kama atakuwa ni mkweli, hata kama atakuwa ni mkweli, yani hadithi zake ziko tayari kukataliwa kiasi ambacho kwa sababu tu alikuwa anamili katika ushia, walikuwa wanaita Rafidhi.
Ni mkweli, alichokisema ni cha ukweli, lakini alichokizungumzia yeye mwenyewe itikadi yake labda ni Mshia, hadithi zake zinakataliwa. Kwa hiyo unajikuta hadithi hiyo inakataliwa tu kwa sababu tu miongoni mwa waliopokea hadithi hiyo mtazamo wake ulikuwa mtazamo katika wapenzi wa Ahlul Bait, na sisi huku tulipo si watu ambao tunavutiwa sana na mapenzi ya Ahlul Bait, tunavutiwa mapenzi ya viongozi, tunavutiwa viongozi wa watawala mathalan. Kwa hiyo inakuwa katika hali kama hiyo. Akikuta kwa mfano katika wapokezi hakuna shida, yani hadithi ipo, wapokezi ni sawa sawa, hana sehemu ya kuweka kasoro. Sasa anaweza kuleta tafsiri nyingine tofauti. Hapo haikukusudiwa hivyo, unajua maana yake ni hii, Kiarabu ni hiki, maana hii kwa Kiarabu ni hili na hili na hili na hili na hili, ili mradi juhudi zote zinazofanyika kujaribu kuhakikisha kwamba habari kama hizi zipotee, zisiwepo. Akikosa sehemu hiyo, hataki hata hadithi hizo zitajwe katika upande wa misikitini au kwingineko, wanasema hizo ni hadithi za Mashia, au wakati mwingine wanasema kwamba ni hadithi zimepachikwa na Mashia katika vitabu vya Masuni. Lakini baadhi ya wanatarikhi na wana hadithi wanasema ikiwa hadithi zilizopokewa na Masuni na Mashia katika vitabu vya Masuni zitaondolewa, itamaanisha kwamba hivi vitabu vyote vitabakia bila kuwa na hadithi zozote, kwa sababu asilimia kubwa ya watu waliopokea katika vitabu vya Kisuni ni watu ambao kimsingi walikuwa na nafasi Ahlul Bait. Jambo lingine hili lifuatalo, kuna baadhi ya hadithi ambazo hawa Bukhari na Muslim walijiwekea kanuni maalumu za kukubali zile hadithi. Wakasema hii hadithi ikitekeleza vipengele hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, hiyo hadithi tutaichukua kwamba ni hadithi sahihi. Lakini inapotokea hadithi inazungumzia habari za Mtume na kizazi chake, unakuta hadithi hiyo pamoja kwamba imetekeleza vile vipengele vyote vya Bukhari na Muslim, yale masharti yao, wanakuwa hawaziweki katika vitabu vyao, mpaka ikatokea kwamba amepokea kitabu kinaitwa Mustadrakul Hakim. Yani Mustadrakul Hakim ni kitabu ambacho kimepokea hadithi ambazo kimsingi zimeendana sambamba na masharti ya Bukhari na Muslim, lakini hawakuzitoa katika vitabu vyao. Kwa nini? Ukikuta hadithi hizo unakuta asilimia kubwa ni hadithi ambazo zinazungumzia kizazi cha Mtume na kizazi chake na habari zake nzuri nzuri. Kwa nini? Ni habari ambazo watawala wa zama hizo zilikuwa ni madhara kwao. Kwa zipo zimekizi mahitaji yote, zimekizi masharti yote ya Bukhari na Muslim, lakini haziingizi katika Bukhari wala Muslim. Kwa nini? Kwa sababu ni hadithi ambazo zikiingia mle ndani zitaondoa nyoyo za watu kutoka katika wale viongozi waliokuwa wakati ule kuingiza katika kizazi cha Mtume Muhammad ambao walikuwa na haki zaidi ya kupendwa kuliko wao. Kwa hiyo sasa itakuwa ni hasara kwa upande huu na itakuwa ni matatizo kwao. Kwa hiyo naona afadhali wasifanye kitu kama hicho. Naomba niishie hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.